Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, sisi tunafahamu kwamba ili kijana au mhitimu awe ana uzoefu, uzoefu hujengwa kwa kuanza. Sasa pamoja na kwamba serikali itatunga sera hii kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo kazini kwa wahitimu, lakini haioni haja kwamba kuna kazi zingine ambazo hazihitaji kuwa na experience, kwa sababu ukiangalia leo hii ajira zilizotolewa utakuta kuna kigezo 2 years experience, 3 years experience, 5 years experience. Sasa hawa vijana wanaohitimu wataanza lini kupata huo uzoefu kama kila kazi inayotolewa inahitaji wawe wana uzoefu? Sasa pamoja na kwamba serikali itatunga sera hii ambayo itaweza kusaidia kuondoa hilo umbwe kati ya elimu waliopata wahitimu pamoja na mahitaji ya soko la ajira, lakini haioni haja, serikali haioni haja kwamba kuna kazi zingine ambazo hazihitaji huo uzoefu na vijana waweze kupata fursa ya kuajiriwa ili na wenyewe waweze kujikwamua na changamoto ya kukosa ajira.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri, ukizingatia galeri hizi zimejaa vijana wa vyuo vikuu wanaotegemea sana majibu yako mara wakihitimu masomo yao.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, mbunge wa viti maalum anayewakilisha kundi la vijana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Zainab Katimba kwa namna ambavyo anawapigania vijana wa taifa hili la Tanzania na vile alivyokuwa mstari wa mbele kuhakikisha maslahi ya vijana yanalindwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwepo na changamoto kubwa katika masuala ya uhitaji wa uzoefu katika nafasi za kazi ambazo zimeombwa, na kama itakumbukwa wakati wa kampeni mwaka 2015 Mheshimiwa Rais pia aliwahi kulisemea hili juu ya kigezo hiki cha uzoefu. Sisi kama wizara tukaona, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana wanaotoka katika vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu wamekuwa wakipata tabu sana kwenda kujifunza kivitendo, na wengi wao ni mashahidi, huwa wanatembea na ile barua ya to whom it may concern, na wengine mpaka kumaliza soli za viatu bila kupata eneo la kwenda kufanyia kazi. Kama serikali tukaona sehemu ya kwanza kuanzia ni kuhakikisha tunatengeneza mwongozo huu, na mwongozo huu Mheshimiwa Spika tumefanya kati ya serikali, waajiri na vyama vya wafanyakazi, ili tutoe nafasi kwa vijana wale wahitimu wa vyuo vikuu wakimaliza masomo yao, na tumeshazungumza na haya makampuni yanatoa nafasi, tunawapeleka moja kwa moja katika makampuni na taasisi mbalimbali kwenda kujifunza kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Lengo letu ni kuondokana na kikwazo cha kigezo cha experience, ili akitoka pale akienda sehemu awe ana reference. Mheshimiwa Spika, hii ni eneo la kwanza ambalo tumelianzia. Naamini kabisa kupitia mpango huu utawasaidia sana vijana wasomi wa nchi yetu ambao wamekuwa wakipata tabu na kikwazo cha uzoefu. Kwa hivi sasa atapata nafasi ya kujifunza katika kampuni kwa muda huo wa mwaka mmoja, na baadaye tutampatia cheti cha kumtambua ili iwe kama reference yake katika sehemu inayofuata. Tunafahamu ni tatizo kubwa, ni changamoto kubwa, lakini kama serikali tumeona tuanzie hapa kwenda mbele, na jinsi wabunge watakavyotushauri tuone namna nzuri ya kuboresha mpango huu.